Haleluya. Haleluya. Asante sana. Ndio, mnaweza kwenda kukaa. Tunataka kuanza ibada yetu ya pili. Tunaanza ibada yetu ya pili, na mbele ya kuanza tutaambia Baba yetu aliye mbinguni ya kwamba tunakuwa tena mbele yake kisha saa za mchana kati ya leo, na kwa ajili ya hiyo tutaalika mchungaji Kisosi kukaribia hapa mbele na kumwambia Mungu ya kwamba wanawake wanakuwa mbele yake, tunakuwa mbele yake, aanze pamoja nasi ibada hii kwa mwanzo hadi mwisho, tuone utukufu wake.
Utanisaidia?
Karibu mchungaji.
Ningeliomba mkutano tusimame, tumkaribishe Yesu katika kikao hiki. Tusimame tafadhali, na ningehitaji tuinue mkono. Tuinue mikono miwili, tumwambie Yesu tuko hapa. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele yako kwa après-midi ya leo. Tarehe ya leo ulijua, siku ya leo ulifahamu. Tuko Mshimbaki, tuko Mshimbaki, mahali ambapo tulipatana na wewe kwamba tutakutanana na wewe katika kikao, alafu tunataka uanze nasi katika jina la Yesu Kristo. Najua tangu asubuhi watu waliomba masamaha, kila mtu alipata nafasi kujifungua mbele yako, kukuonyesha madhaifu yake. Asante kwa sababu ulikubali kutuhurumia na kuhurumia kikao kizima. Sasa tunakualika mahali hapa, makusudi ya giza ishindwe, ishindwe katika jina la Yesu. Karibia katika mkutano huu, tunataka kufanya kama yule mtu wa Kanani alivyofanya alipotaka kufanya harusi yake, alialika watu wengi, lakini hakuacha, hakusahau kukualika Yesu.
Unaweza kufanya yote utakusaidia kukamata. Ni ya longale anataka kupata manake. Ni yake. Ufanye mzuri kabisa.
Uwe mwaliko wa kwanza katika kikao chetu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu utatakasa mahali hapa, utatubariki katika maneno yako, katika nyimbo zitaimbwa, hata katika matoleo ambayo itatolewa. Tunaombea mioyo yote ambayo imekusanyika hapa. Sema neno lako, sema neno lako, sema neno lako, uliseme na upitie mtumishi wako. Tuko hapa tunahitaji utuambie nini unataka katika maisha yetu. Tunanyamazisha makusudi ya giza na tunatangaza kwamba ushindi wa Golgotha unaonekana mahali hapa. Asante Yesu, maana unatusikia katika jina la Yesu, ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Amena.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Hatuko usifiri kufanya yote.
Sasa tunataka kusema na Bwana wetu. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika kitabu cha Nabii Isaya sura 59 ile verse yake ya pili, mkono wa Mungu hauko mfupi kwa kuokoa, wala masikio yake haiko kiziwi kwa kusikia, ila ni dhambi tu ndiyo inaweza kutuma na kuwa mbali na wewe. Kwa ajili ya hiyo tutaenda kuomba Mungu msamaha. Tutasimama kwa utaratibu, fungua moyo wako, na tunaalika mpendwa mtumishi wa Mungu Alimasi Luala akuyuko mbele atuongoze katika wimbo wa msamaha, na hadi tukimwagika mbele ya Mungu wetu ili apate kutusamehe dhambi.
Mikononi mwangu ninakuwa na kitabu kinaandikwa nyimbo cha Yanja Abecha. Ni humu tutakamata wimbo wa namba 128. Ananya chileose na nyemenwa na bubi. Watu wasimame. Shamoni ne yungwacha umbo Unda ya ete na unda ya kesinda ueta binge senge byose na unda Mwami Yesu ana uchile ose shamoni ne angine ite ano to ite shishi halo belunge na unda iya ite na unda ya kese uita uita binge binge byose na unda Mwami Yesu lino iya nechuba alyaboso kana ushima lumbaka lumbaka wanetiko bino wa uma umkongo anaunda iya edine naunda yakesenda uita uita binge byose naunda Mwami Yesu uiti ya butinde auliye tumianda aya uya umwikulu na yotaine ya lubunga naunda naunda iya etine naunda yakesenda uita uita binge byose naunda Mwami Yesu ulya mto elema akile ushimanda aanjile uingila ewe iteba kebose naunda naunda iya etile naunda ya kesenda uita binge byose naunda Mwami Yesu mpanji mwake Yesu mshi wako ne ile itelo yelukela usu awanentima naunda naunda iya ite naunda naunda yake senda uita uita binge byose naunda Mwami Yesu. Amen. Mungu wetu mfalme, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, mara tena tumesimama mbele yako. Asante sababu umependa tuwe hapa. Asante sababu umetuita. Huu ni mwaliko wako na tayari tuko mbele yako Mungu. Tunatambua udhaifu wetu, tunatambua dhambi zetu, ndio maana tunanyenyekea chini ya msalaba wako tukiomba Baba, tutakaswe, tuhurumiwe, tukubaliwe na wewe Baba. Asante sababu unatutambua, neema yako yatosha. Neno lako linasema haya, njoni tusemezane, dhambi zenu japokuwa nyekundu nitazifanya kuwa mweupe kama vile theluji. Baba, tunahitaji kusamehewa na wewe, tunahitaji kutakaswa na wewe ili ibada letu lionekane limekubaliwa na wewe. Neema yako yatosha kwetu. Kwa Yesu tuomba, amen.
Akisha kutusamehe dhambi, hakuna tena hukumu. Tunakuwa wana ndani ya nyumba ya Baba yetu. Bwana asifiwe. Tusome Zaburi ya 96. Zaburi ya 96. Imbieni Bwana wimbo mpya. Imbieni Bwana nchi yote. Imbieni Bwana, barikini jina lake. Onyesheni wokovu wake siku kwa siku. Tangazeni utukufu wake katika mataifa. Amen.
Tuombe Mungu. Baba Mungu unayekuwa juu ya mbingu zote, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, uweza wa mamlaka ni zako uliyeziumba nchi na mbingu. Wewe ambaye auache mguu wetu usogezwe na yule mwovu shetani, unatulisha, unatuvika, unatupatia vyote vinavyotufaa, na hii yote kwa kumpatisha shetani haya, sababu anaweza na mamlaka juu ya wana wa Mungu. Acha Mungu pamoja na zaburi hii tuyatangazeni matendo yako makubwa na uweza wako na mamlaka juu ya kila kitu kinachoinuka kinyume ya mapenzi yako. Tunasema haleluya, sababu jina lako ni utukufu wetu na ni uweza hata milele na ushindi wetu milele na milele. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa nyuma sio kama wananisikiliza. Bwana asifiwe. Mumpepee Yesu tuone. Mnanisikiliza vizuri? Watu wa kule mwisho mnatusikiliza vizuri? Sasa tunataka kuanza kabisa na Yesu, kufurahi pamoja na Yesu, kuimba pamoja na Yesu, kuomba pamoja na Yesu, kusema pamoja na Yesu. Mawazo ya huko nje na yashindwe katika jina la Yesu. Haleluya. Ndani ya mkutano huu Yesu atukuke, na kila sauti ya shetani inyamaze kimya, ili Yesu aseme na watoto wake. Haleluya. Haleluya. Sasa tunataka kusikia nyimbo mbili. Wale waombaji watatuimbia wimbo moja na kwaya ya vijana wa Kavimvira wataimba wakifuatwa na ya Witiase Pake Kalunja. Karibu, tutakuwa tukikomboa wakati kwenda na wakati, sababu ni lazima tulishwe neno la Mungu jioni ya leo. Bwana wabariki.
Bwana asifiwe. Amen. Karibu kwa watakaopiga makayamba. Waombaji tunasogelea mbele. Tunaharakisha. Israeli, Israeli, Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu Bwana. Israeli, Israeli, Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu Bwana. Israeli, Israeli, Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu Bwana. Israeli, yo, Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu Bwana. Israeli, Israeli, Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu Bwana. Haleluya. Yo, ayo, yo, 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 yo. Watu wa kale, watu wa kale, na wa kale walijenga jengo kubwa la ajabu Bwana. Watu wa kale. Yo, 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 yo. Watu wa kale, watu wa kale, watu wa kale walijenga jengo kubwa, jengo kubwa, jengo. Haleluya. Watu wa kale, watu wa kale, watu wa kale walijenga jengo kubwa la ajabu Bwana. Imba kweli.
Jengo nati leo. Nati leo tulijenge jengo kudaraja Buganda. Nati leo, nati leo, nati leo tulijenge jengo kuba jengo kuba jengo. Nati leo. Nati leo Yesu tujenge jengo, tujenge Bwana. Yawe Yesu tujenge jengo, tujenge jengo. Ewe tujenge Bwana, tujenge jengo. Yawe tujenge jengo, tujenge jengo.
Imba ingine moja inahitajika. Tuimbe tumguse Mungu, tuguse mbingu za Mungu. Tunaendelea.
Tunaenda na wimbo. Mnatuachia pale. Emoi alenda, emoi makala yeye. Tobe motukuba elobonga. Emoi makala yeye. Emoi alende, emoi makala, makala. Tobe emotokuba elobonga.
Ndio, tunaona furaha inaendelea kuwa nyingi sana. Sasa kwa wakati kama huu, mbele ya kusikiliza kwaya zile tulizozitaja, tutaenda kwa kipindi kwanza. Tafadhali, tafadhali, tunaenda.